Kama alikuja akaunga wengine hapa, wakaungana,
Oh.
wakasema ati wameajiriwa mlipe, na kuna wale nao walisema wanangoja uamuzi wa koti, so wanangoja uamuzi wa koti ndio wanabomolewa.
Na mlipata notice kwa wakati ama?
Hatukupata hata hatujaletewa barua yoyote. Kama tungeletewa barua tungeambia wazazi. Tungeambia wazazi wakuja wachukue dokumenti zao na tuwapatie barua. Sasa ni wiki 2 imebaki tufungue shule watoto warudi.
Yeah, sure.
So kama tungekuwa na hiyo barua, kwa sababu tulikuwa tunataka kuona hiyo order, hatukuiona. Tungepata order tujulishe wazazi wetu, tuwaambie Januari kuko hivi na hivi, lakini hatujapata order yeyote.
Hata kuna wale hawajui kwamba imebomolewa. Kwa sababu wengine wamesafiri eh.
Hawajui kabisa. Na hapo wameharibu kila kitu. Kulikuwa na lab, kulikuwa na computer room, wameharibu kila kitu.
We,
Millions of money.
hiyo ni millions of money. Pole sana.
Zimefunikwa zote hapo.
So you are the owner of this institution?
Mimi si mwenyewe, mimi ni mfanya kazi tu.
Oh, you are administrative.
Ni mfanya kazi wa hii shule.
Ah. Poleni sana.
So tumebaki bila kazi na hata hatujui watoto wanaenda wapi.
Pole sana.
Sasa asante.
Asante. Oh, ilikuwa ni nini? Yeah. Lapel, eh? Yeah. Twende. Ah. Ya, bado ni ubomozi. Na unaweza kuona wanabomoa lakini wapo. Hii ndio shule ambayo mama amekuwa akizungumzia madam. Shule haswa ambayo kwa hakika imekuwa na, naona sasa wanajaribu kuokoa chochote kile ambacho kinapatikana hapa. Unaona eh? Kuokoa uokozi kama ni chuma, kama ni window panes, I mean, dirisha, door frames na chochote kile ambacho wataweza kubeba, lakini kwa hakika ni pigo kuu eh? So shule hii ambayo amekuwa akizungumzia shule hii ambayo amekuwa akizungumzia kila kitu, unaweza kuona kuna, amesema kompyuta zimekuwa hapa, kumekuwepo na labs, unaona tumekuwepo na dawati, wanafunzi bado only 2 weeks warudi tena kwa ajili ya kuendelea masomo, lakini ndio hivyo, na tunaweza kuona kwenye ukuta kule ni dalili tosha kwamba ni shule haswa. Itabidi tusonge karibu kwa ajili ya kuweza kujionea, kwa sababu ni eneo ambalo kwa hakika wengi wamefaidi kwalo. Yes, so naweza kuona hii ni shule kabisa, ni shule eh? Naweza kuona kabisa maandishi, chati hizo zote ukutani, na sasa ndio mwisho wa kwisha bana, ndio mwisho wa kwisha, hawataiona tena, labda waanze upya. Balaa sana hii ndio shughuli ya ubomozi inaendelea. Cha tufike upande wa pili ya so naweza kuona jamaa anaibomoa mapema kabla ya wakati. Vipi?
Oh, ni media.
Ni media kabla ya wakati hapo. Noma eh?
Umekuja na hizo nini? Na Kiingereza ni hivyo wanauliza. Oh, nimewapea. Hiyo iko imejengwa sana ile yenye wanabomoa. Au unajua wanataka waende kwa ile ya white.
Nimefika huku bwana, naona napambana na polepole.
Huyo jamaa sijaribu kurekodi, arekodi tu.
Ni huko huko kwa sana.
Tunazidi tufanye
Nyinyi mnalinda shughuli za hapa.
watu wasiumie.
That's it. Njoo. Naweza kuona tingatinga hiyo, nasema inaitwa the earth moving machine. The earth moving machine katika kuendelea na ubomozi wa majengo kadhaa katika eneo hili, na kwa hakika ya ukasi moja baada ya jingine, kazi ambayo ni shughuli nzito mno. Aha. Tingatinga haya maalum. Niaje buda?
Ebana, ni shughuli ya bomoa bomoa maeneo ya Nyama Villa ndani ya gatuzi la Nairobi, sehemu za Kayole. Kwa hiyo Habari 254 na Bonga Tube wanajaribu kufuatilia ishu hii tupate kujua inakuwaje, sababu ambazo zinapelekea wahusika wakuu kuhakikisha kuwa baadhi ya majengo yamebomolewa sehemu hizi. Sasa ni kivumbi na jasho, kwa maana kuna wale ambao pia wamepata kitega uchumi sehemu hizi, wanaokota nondo, mabati, milango, dirisha. Bana, sasa tunafuatilia tuone ishu hii itakuwaje.
Watu na wanatumika ili washike tumbo zao ndio waweze kupata nguvu zaidi ya kufanya kazi. Hiyo kwangu ni biashara.
Wewe ni biashara. Wakibomoa na pia wale wapate nguvu. Muhimu sana. Asante. Na
Ile panda ya zakati iko sawa. Hapana, ile kama ile pesa ina
gani? Hakuna kukaa. Mwalimu ama ni ona ama ni hii ni hasara kubwa sana.
Lakini serikali inatuona sasa sisi sio Wakenya.
Hii shule umekuwa nayo hapa kwa
Hii shule iko na miaka karibu 3.
30 years.
Waliingia hapa kutoka
4 4.
ndio shule iliingia hapa, lakini sasa tumeibomoa, iko na watoto karibu 300.
Hiyo
Eh?
watoto uje hapa.
Na ni wa serikali.